Name is Katrin. I'm from Munich in Germany, and I'm here today to support Stephen and his great team from Wings Balance Initiative.
Sasa usikae basi, tunaserebuka pamoja si ndio? Sasa je,
And what they're doing is a real great job because they are giving children the opportunity and the chance for education, for moving on and to have access to a very good future.
Okay, Steve promoter yuko pale anajoin na nini? Yeah.
And let's support them.
My name is Irfan. I'm from Austria. Today we are here to support Wing Balance Initiative because they got wonderful things to do with the children who are connected to the street, who are vulnerable. They teach them music, they help them psychosocially, they support them to have a better future. Please support Wing Balance Initiative like I do to have a better future for the street connected children in Dar es Salaam.
Bwana, special request tunaanza
Enjoy the Tanzania, enjoy Dar es Salaam, and support Wing Balance Initiative.
Hi, my name is Jan. I'm from Germany. I'm here to support Steve with his community, Balance Wings Initiative. It's great to see his work and how he supports children, how he provides education, help really children to get some future, to have some vision and see kids happy, being happy again. And he's doing a really great job.
Mimi naitwa Steven Mkoma. Mimi ni mkurugenzi na mwanzilishi wa shirika linaitwa Wings Balance Initiative. Wings Balance Initiative ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linafanya kazi na vijana wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Na tumeweza kuwaita Street Connected Youth ambao tunafanya nao kazi, na kazi tunazofanya na vijana hao ni kwamba tunawakusanya katika makundi, na katika makundi basi pale tunawapa ujuzi mbalimbali ili mwisho wa siku waweze kufika mahali wakaweza kujitegemea katika maisha yao. Hicho kitu ambacho tunakifanya katika shirika letu, na shirika letu limesajiliwa kupitia Wizara ya Maendeleo ya Wanawake, Jinsia na Watoto. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali ya Jamhuri ya Tanzania ya kushirikiana na uongozi wa mtaa, uongozi wote ambao ulioko serikalini, tunatambulika hivyo na tunafanya shughuli hizo. Na hizi changamoto ambazo unazisema kwamba kuna wengine wametoka nyumbani kwa sababu ya manyanyaso ya nyumbani, tunaita kwamba unyanyasaji ambao umefanyika, au mwingine kwamba labda baba alikuwa mlevi sana, ametoka nyumbani anakuja mtaani.
Asante sana, tunaendelea mbele burudani, bila kusahau kila Jumamosi tunakuwa hapa tunakupa muziki mchanganyiko.
Mwingine ametoka kwa sababu tu ya umaskini uliokithiri katika familia. Kwa hiyo hawa watoto wote kwanza tunasikiliza changamoto zao, na baada ya kusikiliza changamoto zao, kitu ambacho tunakifanya sisi tunajaribu kuona kwamba kwa changamoto hii mtoto huyu anastahili intervention ya namna gani.
Pia maombi yanaruhusiwa yalikuwa ndani ya uwezo wetu, tutakupigia. Jikoni kuko vizuri pia, injinia Tarimu ananiambia kila kitu kinapatikana,
Kwa hiyo ndicho ambacho tunakifanya.
namaanisha kila chakula kote vinapatikana.
Kuna ambao tunaona kabisa huyu intervention yake anahitaji psychosocial support.
Pia kaunta, kila kitu pia kinapatikana, ni wewe tu.
Mwingine intervention yake unaona kwamba huyu anahitaji kitu tunakiita reunification.
Baba Isa ananiambia jikoni pia ipatikane.
Mwingine unagundua kwamba changamoto yake huyu ni kubwa sana, hata kama ukimfanyia reunification nyumbani hataweza kutulia.
Karibu nini tena?
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia, kwa sababu sisi hatuna kituo cha kuweza kuwaweka. Kwa hiyo tunashirikiana na mashirika mengine.
Shika sana.
Sisi tuko partner na shirika linaitwa Hello Children, ambao wao na sisi tunao ruhusa ya kuwasiliana na maafisa ustawi wa jamii moja kwa moja, huyu mtoto tukaangalia uwezekano wa kumpatia makao kama Kurasini. Vyote hivyo tunavifanya katika namna hiyo. Kwa hiyo sisi kwa uzoefu tulionao tunafanya nao kazi katika mazingira ya mwisho wa siku tunaweza kuona kwamba mtoto huyu umpeleke wapi kwa wakati huo.
From England, here at a fabulous evening music event to celebrate Wings Initiative, doing a fantastic job in Dar es Salaam and Tanzania to give young children an opportunity through music. And what a great event, and it's fabulous to be here. May you have every success possible.
Sisi tunafanya kazi na vijana, lakini katika kufanya kazi na vijana hasa hasa wale ambao wako kwenye mazingira magumu, tunafanya kazi na vijana, tunakutana nao wakiwa kule mtaani, tunajaribu kuwa mobilize wa form vikundi. Wakisha form vikundi, katika vile vikundi sasa ndio unakiona one of the program ambayo tunaifanya hii ambayo unaiona leo, kwamba tuna program ya music ambayo mwisho wa siku vijana wanafundishwa kupiga magitaa, kupiga drums.
Kupiga kila kitu na kuimba. Yeah, kwa hiyo wanakuja sehemu kama hii, mwisho wa siku wanaweza kujifunza mambo ya muziki na kila kitu. Mwisho wa siku wanakuja kuperform sehemu kama hizi kama income generation yao. Hiyo income generation yao maanake ni kwamba inaleta, yani kwa ajili ya maisha yao, na pia inasaidia zile shughuli za shirika. Kwa hiyo kama unavyotuona hapa, tunafanya mara nyingi mambo ya fundraising na nini na nini. Kwa hiyo hapa leo unavyotuona, kwa mfano tuko na wageni, lakini wageni hao wamekuja kwa ajili ya kuja kuangalia, lakini kwa siku ya leo wanao perform hapa ni walimu ambao unaona wale wote wanao perform pale ni walimu ambao wanafundisha vijana kule. Sasa saa hizi ni usiku, hatuwezi kuleta vijana sehemu kama hii kwa sababu inakataa ile misingi ya watoto na vijana kuwaleta sehemu kama hii.